Kucheza kamari, kubeti, kubashiri, kutabiri mchezo wa mpira au mchezo wowote ule, kisha ukaweka dau, ni haramu kabisa kwa aina zake na vigawanyiko vyake. Hayo si maneno yangu, ni maneno ya Allah na mtume wake Muhammad. Bal lu'bu alqumari min alkabair, bali kucheza kamari ni katika madhambi makubwa kabisa. Ikhwata alislami wal iman, nahnu fi zamani albalwa walbalaya. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad, jambo la kwanza kabisa ambalo leo nataka mulikumbuke na mulijue kiukweli kabisa ya kuwa sisi tumo katika zama za balaa na mabalaa. Nahnu fi zamani tahaddiyat, sisi tumo ndani ya zama za challenge. Zaman yakadu almu'minu an yaqa'a fi alharam, tupo katika zama ambazo mu'min anakaribia kudumbukia ndani ya haram. Naam, nahnu fi zamani alharam, sisi tumo katika zama za haram. Fi zaman kathura fihi alharam wa qalla fihi alhalal, sisi tumo ndani ya zama ambazo haramu imekithiri mno. Kila unakopita utakutana na haramu, kila unakoelekea utakutana na mazingira ya kumudhi Allah na kumuasi Allah jalla fi ulah. Tupo katika zama ambazo haramu imekithiri mno na halali imekuwa ndogo mno, halali imekuwa chache mno. Fi zamani al-usri was-suuba, tupo katika zama za uzito na ugumu, hasa kwa mu'min, zama ambazo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alizielezea katika hadithi sahihi kabisa pale aliposema, la yatiyanna zamanun ala nnas alqabidu ala dinihi kalqabidi ala aljamra, zitafika zama kwa watu, yule ambaye ameshikamana kiukweli kabisa na dini yake tukufu ya Uislamu, yule ambaye ameshikamana na imani iliyothabit, yule ambaye ameshikamana na Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad, ataishi, atakuwa sawa na yule aliyebeba kaa la moto katika ganja lake. Kila akiendelea kubakia nalo linaendelea kuunguza kiganja chake cha mkono na lina karibia kumaliza mkono wake, na akisema alitupe itakuwa sawa na ametupa dini yake na imani yake na aqida yake kwa ujumla. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwatabiria masahaba katika hadithi nyingine iliyokuja katika As-Sunan, pale aliposema, aliwaambia masahaba, inna min waraikum zamana sabrin, hakika huko nyuma yenu, baada yenu nyinyi, zitakuja zama ngumu, zama za subira, zama za kuhitaji uvumilivu wa hali ya juu. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, almutamassiku bidinihi, katika zama kama hizo ngumu kabisa, zama zinazohitaji subira, zama zinazohitaji ustahimilifu, zama zinazohitaji kukandamiza nafsi na kuidhibiti. Mtume sallallahu alayhi wasallama anatuambia, as-sabiru almutamassiku fihi lahu ajru 50 shahid.
Yoyote yule atakayevumilia katika zama hizo, yoyote yule atakayeshikamana na dini yake ukweli wa kushikamana, yoyote yule atakayeepukana na haramu mbalimbali zama hizo ngumu za haramu, huyo mbele ya Allah atalipwa malipo sawa na mashahidi 50. Hadithi hii imekuja katika As-Sunan na ameisahihisha al-Imam al-Albani rahimahullahu ta'ala. Ndugu zangu, bado sijakutajieni anwani ya khutba yangu ya leo. Anwani ya khutba yangu ya leo ni mukaddima tu. Anwani kamili au mada kamili nitaanza kuiendea Ijumaa ijayo, akipenda Rahmani aliyefundisha Qur'ani. Waislamu, zama alizozitabiria Bwana Mtume Muhammad ya kuwa almutamassiku bidini, atakayeshikamana na dini yake, akafata sharia za dini, akafata taratibu za dini, akafata kanuni za dini, akaamua kufa na tai lake shingoni na njaa yake na shida yake na mambo magumu alionayo na uwingi wa njia za haramu, yeye anajizuia. Mtume anasema huyo atakayejizuia ukweli wa kujizuia, huyo atakayefanya subira katika zama zinazohitaji subira, huyo atalipwa malipo, atalipwa thawabu sawa za mashahidi 50. Naam. Nahnu fi zaman ashubahat, tupo katika zama za shubha. Shubha zimekithiri mno. Walaqad thabata an alhabibi Muhammadin alayhi salatu wassalam annahu qal kama jaa fi hadithi Nu'man ibn Bashir, na imethibiti kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kama ilivyokuja katika hadithi ya Nu'man ibn Bashir. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia innal halala bayyin, hakika ya halali ziko wazi kabisa, wa innal harama bayyin, na hakika ya haramu pia zipo wazi kabisa, lakini katikati ya haramu na halali kuna jambo, wa bainahuma umurun mushtabihat, na katikati ya haramu na halali kuna mambo mengi mno, kuna mambo chungu nzima za shubha, mambo yenye kutatiza, mambo yenye kutia mashaka katika imani ya Muislamu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia la ya'lamuhunna kathirun minan nas, wengi katika watu. Na hapa nahitaji upige mstari, si kwa kalamu bali kwa makapen, andika, tia mstari, sema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliposema halali iko wazi, haramu iko wazi, akasema lakini kati ya halali na haramu kuna mambo ya shubuhat, mambo yenye kutatiza, mambo ambayo baadhi wanachukulia ni halali na baadhi wanachukulia ni haram, ni shubuhat. La ya'lamuhunna kathirun minan nas, wengi katika watu hawayajui hayo yenye kutatiza, shubuhati mbalimbali katika ulimwengu huo. Naam, nahnu fi zamani shubuhat, tupo katika zama za shubha. Walaqad kathurat fihi ashubuhat, na hakika shubha mbalimbali zimekithiri katika zama hizi. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambapo nilikwambia piga mstari chini ya maneno haya, anasema halali hujulikana na haramu hujulikana, bimaana vyote hivi viko wazi, lakini wengi katika watu hawajui kwamba kuna vitu vya shubuhat.
Na wengi katika watu hawatambui ipasavyo hivyo ambavyo ni shubuhat. Kisha akasema faman ittaqa shubuhat, atakayejiepusha na hayo ambayo ni shubuha mbalimbali, mambo mbalimbali yenye kutatiza, yenye matata na mashaka ndani yake, faqad istabraa lidinihi wa irdihi, huyo ameiokoa, huyo ameitakasa dini yake na heshima yake. Waman waqaa fi shubuhat, na atakayedumbukia katika hayo mambo ya shubuha, mambo yenye kutatiza, mambo ya matata na mashaka, anasema waqaa fil haram, huyo bila ya shaka amedumbukia ndani ya haram. Karai yar'a haula alhima yushiku an yarta'a fihi, ni sawa na mtu ambaye mchungaji anayechunga wanyama wake pembezoni mwa shamba la mtu, bila ya shaka hukaribia wanyama wale kudumbukia ndani ya shamba ile. Ikhwata alislami wal iman, nahnu fi zamanin asbaha almarufu fihi munkaran, tupo katika zama ambazo mema yanaonekana kuwa ni maovu, mazuri yanaonekana kuwa ni mabaya, imani inaonekana kuwa ni tashaddud na siasa kali. Nahnu fi zaman asbaha almarufu fihi munkaran walmunkaru ma'rufa, tupo katika zama ambazo mema yanaonekana kuwa ni maovu na ni mabaya, na mabaya yanaonekana kuwa ndio mema na ni mazuri. Mambo yamekuwa ni vice versa katika ulimwengu huu, mambo yamekuwa ni aksi katika zama hizi. Nahnu fi zaman kathura fihi turuq alharam wa qalla fihi turuqu alhalal. Tupo katika zama ambazo njia za haramu zimekuwa nyingi na njia za halali zimekuwa chache kabisa. Nahnu fi zaman kathura fihi turuq alharam fi almakasib wa qalla fihi alhalal. Sisi tupo katika zama ambazo njia ya kujipatia pesa, njia ya kutafuta uchumi, njia ya kuchuma pesa, asilimia zaidi ya 90 na kadhaa, njia zote zimekuwa ni za haramu na njia za halali zimekuwa chache, zinahesabika kama vile vidole vya mikono vinavyohesabika. Nahnu fi zaman, tupo katika zama ambazo akhbara anna au akhbara bihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kama jaa dhalika fi hadithi Abi Hurairah alladhi akhrajahu al-Imam an-Nasa'i wa qala al-Albani anhu sahihun. Tupo katika zama za mwisho, zama ambazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuelezea vizuri kabisa katika hadithi ya Abu Hurairah aliyoipokea al-Imam an-Nasa'i kwa nambari 4466. Al-Imam al-Albani amesema hadithi hii ni sahihi kabisa. Pata picha kutoka kwa Mtume Muhammad. Fahamu vizuri zama unazoishi ndani yake. Angalia, sikiliza, zingatia Muislam, sikiliza Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam nini anatuambia? Anatuambia la yatiyanna zamanun ala nnas, zitafika zama ngumu kwa watu, zitafika zama ngumu kwa watu. La yubali almar'u min aina asaba almala wala yubali ma akala amin alhalali au min alharam. La ilaha illa Allah, Muhammadun Rasulullah. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii anatuambia zitafika zama kwa watu, zama ngumu kabisa, watu hawatojali mali wanazopata zimetokana na halali au haramu. Watu hawatojali kila wanachokula kwamba imetokana na halali au haramu. Akili yao haitokuwepo tena ni halali au haramu. Akili yao namna gani nitapata, namna gani Nitakuwa na pesa, namna gani nitakuwa na makampuni, namna gani nitakuwa na magari, namna gani nitakuwa na majumba, namna gani nitakuwa na viwanja, namna gani nami niitwe Peda J, namna gani na mimi niitwe mzee ili hali mimi ni mdogo. Ndio zama zenyewe. Jiulize nami pia nijiulize, kila tunachokipata sisi kama Waislamu, je, tumefikiria walau mara moja hichi ninachokipata ni cha halali au cha haramu? Bali wengi wetu tunajua kwamba shilingi hii ninayoipata hii ni ya haramu, lakini sisi tuna uinad, tuna ubishi na vichwa kuwa vigumu, tuna kauli mbiu yetu feki kabisa, tutajuana huko mbele kwa mbele akhera, lakini hapa duniani nisilale na njaa. Ni kheri ulale na njaa, kwa sababu njaa ya akhera hautoiweza kabisa. Ikhwata alislami wal iman, ahbaba rasulillah, kama alivyotangulia kusema leo ni muqaddima, lakini inna mawdua khutbatina alyawm, nimeanza na utangulizi huu mzito kabisa nikiwa na maana inna mawdua khutbatina alyawma, anwani ya khutba yetu ya leo na ya Ijumaa ijayo na ijayo tena biidhni rrahman alladhi allama alquran. Sitaki kuwa na pupa na anwani hii, ni jambo ambalo limekuwa ni janga la kitaifa, ni jambo ambalo limekuwa ni janga la kimataifa, ni jambo ambalo limekuwa ni janga hata kwa Waislamu wenyewe. Anwani ya khutba yangu niseme ya kuwa anwani yake au kichwa cha habari kinatuambia tahrimu alqumar walmaisir fil Islam, uharamu wa kamari katika Uislamu. Sisi tupo katika zama za kamari na aina nyingi za kamari ambazo wengi wetu tunafahamu kwamba hii ni miongoni mwa kamari, lakini tupo pia wengi ambao hatufahamu kwamba hili na lile ni katika kamari. Ijumaa ijayo Allah akiniwafikisha mimi na nyinyi, nitakuja na baadhi za zana kabisa ambazo zinatumika katika kuchezea kamari, aina kadhaa za kamari na namna zinavyochezwa. Kuna kamari ya mkanda, mkanda huu wa suruali wewe unaovaa unachukuliwa na kukunjwa kunjwa hivi, kisha katikati hujenga tobo mbili, alafu unaambiwa tia kalamu yako, alafu mkanda unavutwa. Ikiwa mkanda utanasa au kalamu yako itanasa katika mkanda, umepata na unachukua mzigo. Na ikiwa mkanda utafanywa hivi, utajikuta ni ola, kalamu yako haijawa katikati ya matundu ya mkanda ule, basi itakuwa imekula kwako na pesa hautopata. Hata siku za sikukuu kuna kamari za kurusha, zinawekwa biskuti, zinawekwa masoda na vinywaji, alafu kuna viringi mtu anarusha, ikiingia katikati ya soda ile au chupa ile ya juice, alafu sharti chupa ile isianguke, alafu hapo utachukua ile bure kabisa, baada ya wewe kutoa chochote kitu. Kamari zimekithiri mno. Mimi Allah akiniwafikisha, nataka nilizungumzie swala hili kiilmu kabisa na kwa ushahidi mbalimbali kupitia katika Qur'ani na Sunna na aqwali mbali za wana wachuoni wa Kiislamu, lakini kazi hasa nitaanza nayo Ijumaa ijayo biidhni Rahman alladhi allama alquran. Ikhwata alislami wal iman, ahbaba rasulillah, khutba hii nataka niigawanye kama ifuatavyo. Kwanza kabisa tutajua nini maana ya kamari, na jambo la pili nini maana ya maisir, nini tofauti ya kamari na maisir. Jambo la tatu ni nani mtu wa kwanza kuanzisha sunna hii mbaya kabisa ya kamari, na sunna hapa nakusudia kilugha na sikusudii kisheria. Ama jambo la nne, nini hukumu ya kucheza kamari kwa mujibu wa dini yetu tukufu ya Uislamu. Ama jambo la tano, nini sababu hasa ya kamari kuharamishwa katika Uislamu. Ama jambo la sita, aina mbalimbali za kamari na misamiati mbalimbali inayotumika katika zama hizi, hasa katika masala mbalimbali yanayohusiana na kamari. Ndugu zangu, kamari, alqumar Huwa al-la'ib ala iwadin bi an yukhrija kullu wahidin min al-la'ibain aw al-la'ibina malan ala anna man ghalaba al-akhara falahu akhdhu al-mali kullah, falahu akhdhu al-malaini kullah. Kiarabu tafsiri ya kamari ni mali, ni mchezo, ni mchezo ambao una malipo, ambapo kila mwenye kucheza katika mchezo huo hutoa na hutanguliza pesa kwa makubaliano ya kuwa atakayeshinda katika mchezo huo yeye ndiye mwenye kuchukua mali zote au pesa zote. Hii ndio maana kamari kilugha. Na katika aina za kamari ambazo hivi sasa zimekithiri mno katika Tanzania yetu hii, Kiswahili tunaita kubeti, wenyewe wenye lugha wanaita bet au betting. Na kwa bahati mbaya wako ambao waliwahi kutangulia katika Waislamu wakasema kubeti sio haramu. Mimi nataka nikuthibitisheni ya kuwa kubeti ni haramu na ni jambo chafu sana katika Uislamu, kiasi ambacho profesa wa maprofesa, daktari wa madaktari, mwalimu wa walimu, kiongozi wa viongozi, mtume wetu Muhammad anasema atakayeshika mali kwa mkono wake kwa lengo la kubeti, huyo ni sawa na amekamata mkono wake na kudumbukiza ndani ya nyama ya nguruwe na kuchezea damu yake. Hadithi hii kwa usahihi wake na sanadi yake, yote haya nitakuja kuwaletea Ijumaa ijayo Allah Subhanahu wa Ta'ala akipenda. Ndugu zangu, neno la al-qumar limetokana na qumirtu ar-rajula aqmiruhu qamran idha la'abtuhu wa ghalabtuhu, manake kumshinda mtu. Na baadhi ya wanawachuoni wakasema neno la al-qumar maakhudhun min al-qamar, imetokana na qamar. Qamar ni mwezi. Kwa nini? Liannahu yazidu malu al-muqamiri taratan wa yanqusu taratan ukhra, kama yazidu al-qamaru taratan wa yanqusu ukhra. Baadhi ya wanawachuoni wakasema neno la al-qumar limetokana na al-qamar, na qamar ni mwezi, na kufananishwa na jina la mwezi maana yake ni kipato ambacho ghafla bin vu huongezeka na ghafla bin vu hupungua, kama ambavyo mwezi siku zote huongezeka kuwa mkubwa, mwezi ukipinduka unaanza tena kuanza ukiwa ni mdogo. Mchezo mchafu sana, mchezo wa kuchezwa kwa kutumia akili, na kila anayecheza kamari hana akili sawa sawa. Na naomba muniwe radhi kwa hilo, msije mkaniambia natukana watu, kwa sababu vipi leo kwa shilingi 5,000 yako ya Kitanzania unaingia katika PlayStation au unaingia katika kasino, unaweka 5,000 yako, zali ikakuangukia, ghafla unapata milioni 50. Inaingia vipi akilini? Au unaweka pale mali nzito kabisa, fungu kubwa la pesa, milioni 50, ghafla kitendo cha kucheza tu umebakia kwa sifuri. Milionea, bilionea, trilionea anaweza akabaki akawa mlala hoi kwa dakika sifuri katika mchezo wa kamari. Kama sio uchizi ni kitu gani? Kama sio uwehu ni kitu gani? Kama si kukosa akili ni kitu gani? Ndugu zangu, ama maisir ambayo hasa ndio imetajwa mara mbili ndani ya Qur'ani tukufu. Nini maana maisir? Almaisiru min alyusri wassuhula, liannahu ya'khudhu mala ar-rajul biyusrin wa suhulatin min ghairi kaddin wala ta'ab. Almaisir ni kamari, Kwa nini imepewa jina hili la almaisir? Wakasema baadhi ya wanawachuoni neno la maisir limetokana na alyusru wassuhula, yani uwepesi. Kwa nini iitwe kwa jina hili la almaisir yenye maana ya uwepesi? Wakasema wanawachuoni ni mali ambayo huchukuliwa kwa uwepesi wa hali ya juu, ni mali ambayo mtu anaipata bila kumwaga jasho wala kuumia mkono wala kuumiza fikra wala akili. Ni mali anayoipata kimchezo mchezo kweli kweli. Na miongoni mwa maulama wako waliosema qumar na maisir hivi vyote vina maana moja, na wako waliotofautisha kidogo juu ya maana yake. Man awwalu man wadaa alqumar, ni nani mtu wa kwanza kabisa kuweka na kuanzisha hii sunna mbaya kabisa, sunna chafu kabisa? Sunna kilugha manake ni njia. Njia hii mbaya kabisa, njia hii chafu kabisa, ni nani katika wanawachuoni ni nani katika watu walioanzisha, na nani katika wanawachuoni aliyeelezea mwanzilishi wa njia hii chafu kabisa? Dhakara al-allamatu az-Zarqani, mwanawachuoni az-Zarqani anasema inna awwala man wadaa al-maisira, hakika mtu wa kwanza kabisa kuweka hii kamari huwa Sabur ibnu Ardashir al-Majusi. Ni bwana mmoja wa kimajusi anaitwa Sabur ibnu Ardashir ambaye ni majusi. وهي سنة المجوس عباد النار والعياذ بالله. Ni sunna ya wamajusi. Kamari ni sunna ya wamajusi, kubet ni sunna ya wamajusi iliyoanzishwa na Sabur ibnu Ardashir. Sunna hii chafu kabisa imeanzishwa na wale wenye kuabudia moto au wenye kuabudia kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala, na wanaabudia moto kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-islami wal iman, ahbaba rasulillah, al-qumar, lu'bu al-qumar bikulli anwa'ihi wa aqsamihi haram. Kucheza kamari, kubeti, kubashiri, kutabiri mchezo wa mpira au mchezo wowote ule kisha ukaweka dau, ni haramu kabisa kwa aina zake na vigawanyiko vyake. Hayo si maneno yangu, ni maneno ya Allah na mtume wake Muhammad. Bal lu'bu al-qumari min al-kabair, bali kucheza kamari ni katika madhambi makubwa kabisa. Ukienda kusoma katika kitabu cha Al-Kabair, ambapo mwanawachuoni huyo amekusanya zaidi ya madhambi 70 katika Al-Kabair, madhambi makubwa, kamari pia imo humo ndani. Walaibu al-qumari athimun, na mwenye kucheza kamari ndugu yangu anapata madhambi. Walmalu alladhi iktusiba minhu haramun, na mali ambayo imepatikana kutokana na hiyo kamari pia ni haramu. Alqumar haramahu Allahu wa rasuluhu, kamari ameiharamisha Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Pokea kwa haraka haraka ushahidi wa kwanza kabisa wa jambo hili kuonyesha ni baya sana na ni chafu sana na halifai hata kidogo. Sura ya pili Al-Baqara aya nambari 219. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na watakuuliza kuhusiana na pombe na kamari, wayasalunaka anil khamri wal maisiri qul fihima ithmun kabir, na watakuuliza kuhusiana na pombe na kamari, Waambie fihima, ndani yake ismun, kuna madhambi mazito kabisa, ndani yake kuna madhambi makubwa kabisa. Kisha akasema ithmun kabirun, madhambi makubwa kabisa, madhambi mazito kabisa. Kisha akasema wa manafi'u linnas, wa manafi'u linnas. Angalia uadilifu wa Qur'ani. Angalia Qur'ani inapozungumzia salbi lazima izungumzie na ijabi. Qur'ani inapozungumzia negative lazima izungumzie na positive yake. Qul fihima ithmun kabir, waambie ya kuwa ndani ya pombe na kamari kuna madhambi makubwa kabisa, kuna madhambi mazito kabisa. Kisha akaja akaeleza ijabi yake au positive yake, akasema wa manafiu linnas, na pana manufaa kwa watu. Manufaa gani? Usije ukapata uchochoro. Wewe mpenda kamari, namwomba Allah niongoze mimi na kuongoze wewe, tuseme amin. Wa manafiu linnas, lakini pana manufaa kwa watu. Manufaa ya aina gani? Na kwa nini iseme manufaa? Na manufaa ya kiasi gani? Ni kipi alichokusudia Mola wetu Allah subhanahu wa ta'ala? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Qul fihima ithmun kabir wa manafi'u linnas, na watakuuliza kuhusiana na pombe na kamari, waambie wajibu, ewe Muhammad, ndani yake hupatikana madhambi makubwa kabisa, madhambi mazito kabisa, na pana manufaa kwa watu. Hakusema pana manufaa hivi hivi, manufaa kwa watu. Manufaa ya aina gani? Qala alulama, maulama wakasema manfaa dunyawiya wa laysat ukhrawiya, ni manufaa ya kidunia na wala sio manufaa ya kiakhera. Sikiliza vizuri, tega sikio lako vizuri, hasa wachezaji wa kamari popote pale walipo watege sikio. Allah aliposema kamari, pombe na kamari vina madhambi makubwa kabisa na pana manufaa kwa watu. Manufaa aliyokusudia vina kipato, na nyinyi ni mashahidi juu ya kamari na pombe. Katika makampuni yenye kuongoza kulipa kodi za nchi zetu ni makampuni ya pombe. Manufaa, fedha, ina uchumi kweli kweli, lakini siku ya Kiyama pesa zote ni moto mtupu. Na pesa na kamari pia ina manufaa ya kipesa. Hakuna manufaa mengine yaliyokusudiwa zaidi ya kipato tu, pesa peke yake. Sasa chagua alichoanza nacho Mola wako. Qul fihima ithmun kabirun, waambie ndani yake pana madhambi makubwa. Chagua madhambi makubwa au manufaa kwako na kipato kwako. Kisha akasisitiza ya kuwa ni hasara tupu na ni uchafu tupu na ni shoti tupu. Akasema wa ithmuhuma akbaru min nafi'ihima, na madhambi yake ni makubwa zaidi kuliko manufaa yake. Kamari ni stress tosha kabisa. Wakati kila mtu anakimbia stress katika maisha, dhiki binafsi, tofash binafsi, kuumiza kichwa chake. Kamari ndugu zangu ni stress tosha. Watu wangapi wa akili zimewaruka kwa sababu ya kufilisika kwa kamari? Wangapi ambao wamejiua wenyewe kwa sababu ya kufilisika katika kamari? Ni stress tosha kabisa.
Ndugu zangu, ulama ul-usul wanasema ma zadat mafsadatuhu ala maslahatihi fa innahu haram. Kinachozidi ufisadi wake, ubaya wake, madhara yake kuliko mazuri yake, hicho ni haramu. Na kikubwa ambacho nataka leo ukizingatie ndugu yangu Muislam, kwa nini Allah katika aya zote Al-Maida na Al-Baqara kila anapotaja pombe anataja na kamari? Limadha qarana maulana al-khamra bilqumar? Kwa nini Mola wetu amevileta kwa pamoja kamari na pombe? Kwa nini Muislam? Je, ulishawahi kujiuliza swali kama hilo? Je, ulishawahi kujiuliza ya kuwa kwa nini Mola wetu alipotaja pombe akataja na kamari? Kwa nini amevileta kwa pamoja? Kwa nini ameviendesha kwa pamoja? Kwa nini ameviunganisha kwa pamoja? Jiulize Muislam swali hilo. Jawabu: kama anna aljamia yu'minu bitahrimi alkhamri fala budda an yu'mina bitahrimi almaisiri walqumar. Kama ambavyo wengi wetu tunakubali na tunaamini ya kuwa pombe ni haramu, kuiuza ni haramu, kuinunua ni haramu, kuibeba ni haramu, chombo kilichotengeneza kimelaaniwa, chombo kinachobeba kimelaaniwa. Mambo 10 yamelaaniwa ndani ya pombe. Kama sote tunaamini hayo ya kuwa pombe ni haramu na mnywaji wake amelaaniwa, basi hapana budi vile vile tuamini ya kuwa kamari ni haramu na mchezaji wake vile vile amepata matatizo makubwa kabisa kutoka kwa Mola wake. Alladhi harrama al-khamra huwa alladhi harrama al-maisir, aliyeharamisha pombe ndiye yule yule aliyeharamisha kamari. Tena uharamu wa pombe alipouharamisha katika aya zile zile alizoharamisha ndani yake pombe, ni aya zile zile ameharamisha ndani yake kamari. Bali kamari inaweza ikaingia hata katika shirki, ndugu zangu, kama nilivyotangulia kukwambieni hapo awali ya kuwa leo mimi ni utangulizi tu, basi mambo yote tutakuwa nayo Ijumaa ijayo biidhni al-Maula alladhi jalla fi ula. Kiufupi kabisa, khutba yetu ya leo, pamoja na nimeanza na utangulizi ambao hamjapata kuuzoea, ni uharamu wa kamari katika Uislamu, ni uharamu wa kubet katika Uislamu. Leo kila mmoja ni mtabiri. Tena mimi wananishangaza wakijiita wabashiri, wanabashiri. Mbashiri ni Allah na mtume wake Muhammad. Ya ayuha nabiyu inna arsalnaka shahidan mubashiran. Kubashiri manake kumpa mtu hope, kumpa mtu matumaini, kumpa mtu matarajio mazuri, kumpa mtu bishara njema, kumpa mtu habari njema. Wewe unaweka dau na mwenzako, Simba na Yanga, atakayeshinda fulani, na yani mimi nasema anashinda huyu na yeye anasema anashinda yule, mnaweka dau. Tena baya zaidi jinsi wanavyojitia umungu mtu hawa watu, mpaka mabao yatakayoshinda Simba au Yanga wanaandika, wanataja pia. Huko ni ghaib, ni kuingilia mamlaka ya Allah. Sikiliza Allah anavyosema katika suratu An-Naml, qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah, waambie ya kuwa hakuna anayejua ghaibu, awe wanaoishi mbinguni au ardhini, hakuna anayejua ghaibu. Bali Allah anasema mwishoni mwa suratu Luqman, wama tadri nafsun madha taksibu ghada, wala nafsi haijui kesho itatenda nini. Kamari ina madhara makubwa kiakili, kiuchumi, kifamilia, kwa kila kitu, hata kwa nchi, hata kwa nchi. Na nashukuru viongozi wa dini waliokutana na Mheshimiwa Rais tarehe 23 mwezi huu wa kwanza ndani ya Ikulu, waliliwasilisha hilo kwa Mheshimiwa Rais, Na namshukuru Mheshimiwa Rais kwa kusema kwamba nimelipokea na nitalifanyia kazi. Taifa hili likiachwa na kamari, hakuna mfanyakazi hata mmoja, kwa sababu kila mmoja atatafuta njia rahisi ya kupata pesa, na wanaona kwa sasa hakuna njia rahisi isipokuwa kubeti tu. Sasa ubaya wa kubeti, aina za kubeti, mifano yake, makorokoro yake, mtanisamehe, nitakuja na rundo nzima mzigo hapa Ijumaa ijayo biidhni al-Maula jalla fi ula. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman.
Elimu ni namna ulivyowaidhika na kubadilika. Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.